Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, ni kisa ambacho kimetokea majuzi, kimezungumzwa na wengi. Kwa kweli kina mafundisho mengi na kina ibra na vile vile masikitiko, au pia kinajenga iman na yaqeen katika nyoyo za Waislamu. Na mimi nimetaka niwe ni mmoja katika wale watakaokisumulia hiki kisa, na lengo langu pia nalenga hayo hayo kwamba kuna mafunzo mengi yatakiwa sisi tujifunze. Kisa hiki ni kisa cha ndugu yetu Amir Al-Mansur kutoka Libya. Kisa ambao kimetrend, yani habari zake imekuwa ni habari ambayo imeenea na kila mmoja anaizungumza. Kwa hiyo ni kisa cha kweli na ni kisa ambacho kimesumuliwa na wengi na vyombo vya habari wengi wamekizungumza, na ni maajabu kabisa, na kinaonyesha al-iman na yaqin ya huyu mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika za mwisho zilikurubia, dakika za mwisho kuvunjika ile ndoto yake aliyokuwa nayo ya kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya juhudi ndefu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitishia mja wake na dunia nzima kwamba litakalo yeye Mwenyezi Mungu huwa na hakuna kulipinga. Bwana Amir alifika airport kama mahujaji wengine, lakini alipotoa pasipoti yake kulikuwa na tofauti kidogo za kiamni, za kiusalama, jambo ambalo lilifanya achelewe ndugu huyu. Captain wa ndege akasema, hatuwezi kusubiri mtu mmoja tukaacha watu wote hawa sababu ya mtu mmoja tu tuchelewe kuondoka kwa time inayotakiwa. Akaona yaondoke, kafunga mlango ule kwamba sasa watu hawapokelewi tena kuingia kwa ndege. Bwana huyu akaenda kueleza malalamishi yake, wakaambia khalas, mlango umeshafungwa, wewe hukujaliwa kusafiri. Akarudi, lakini akasema nimejaliwa, yani mimi sitorudi nyumbani, nipo hapa hapa mpaka niende haji, mimi nitakwenda haji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndege ikapaa, ndugu zangu, sha Allah, ndege ikapata khalal fanni, wanasema tofauti za kimitambo, ikabidi ndege ile irudi. Na ndege ilivyorudi, captain bado aliamua kusema hakufunguliwi mlango kwa sababu hatuna muda wa kuketi, watu washuke. Watu hawashuki, ni hapa hapa ndani ya ndege kurekebishwa, tuondoke tena. Kweli walirekebisha na wakapaa kwa mara ya pili. Na Bwana Mansur mkewe amwambia, basi sasa twende zetu nyumbani. Amwambia, mimi siondoki, utarudi wewe, mimi nipo hapa, nimekuja kwenda haji na nitakwenda haji kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, ndege ikarudi tena kwa matatizo yale yale ya kimitambo. Ilivyorudi kwa mara ya pili ndege, captain ndipo alipoamua na kusema, mleteni Bwana Amir al-Mansur al-Libi, hatutaondoka mpaka huyu bwana twende na yeye. Na hapo ndipo tukaona miujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo paliposimama neno la Mungu kwamba Mungu anapotaka jambo lake huliambia kuwa na likawa. Bwana Mansur akaingia kwa ndege, na mara hii ya mwisho ndege kweli ilipaa, na alhamdulillah wakasafiri, akawa ni miongoni mwa watakao kwenda kuzuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na awe haji. Kisa hiki kimewashtua wengi, kisa hiki kimewashangaza wengi hata wasiokuwa Waislamu. Na ikiwa kuna kati yao wataka kuamini uwezo wa Mungu, basi inaweza kuwa hii ni sababu na kuingia kwenye Uislamu na wakasilimu, na vile vile kuwafanya Waislamu wengi wajiulize nafsi zao, sisi tumekosa nini kwenye maisha yetu kama waumini? Al-iman wal yaqin. Huyu bwana alikuwa na yaqin juu ya uwezo wa Mungu, alijua vyote ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu akitaka jambo lake wasimame watu wote duniani kulipinga, hawatoweza. Na asipotaka Mungu wakasimama wote kukufanya wewe ulifikie unalotaka kulifikia, hawawezi wanadamu mpaka Mungu atake. Innama amruhu idha qala li shay'in kun. Mungu jambo lake ni pale anapoliambia kuwa, na huwa linakuwa. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akaonyesha uwezo wake na ukubwa wake. Mara mbili ndege inapaa angani na inarudi, inapaa mara pili na inarudi tena.
Hatujui mja huyu alikuwa na siri gani iliyoko baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kitu ambacho sisi tuweza kukisoma, manake hatuwezi kujua zaidi ibada zake, toa aliyokuwa nayo, sadaka aliyokuwa nazo, labda qiyamul layl na mengineo mengi, yote hayo hatuyajui. Lakini kilichodhihiri kwetu sisi watazamaji ni kwamba yule bwana alikuwa na imani na yaqini juu ya Allah, maana alisema siondoki, nitakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kweli alikwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funzo lingine katika mafunzo tuliyopata, licha ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo lake huwa, licha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukunusuru basi hakuna anayeweza kusimama mbele ya nusura hiyo, na Mungu akikuachilia hakuna anayeweza kukushikilia. Licha ya yote hayo, lakini funzo lingine ni kwamba usimjaji mwanadamu kwa picha yake na madhari yake. Si wataji, lakini najua kuna baadhi ya watu watasema kwanza mwangalieni alivyo, mtatafsiri nyinyi, lakini acheni waja wa Mungu muamala wao iwe ni baina ya Mungu, na sisi tusikae kuwahukumu wanadamu kwa appearance walivyo. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua siri za wanadamu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua nyoyo za wanadamu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua ukubwa wa imani zilizo katika nyoyo za waja wake. Kwa hiyo tumwachie yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala wahukumu waja wake. Si kile unayemfikiria wewe kwa fikra zako basi ndivyo alivyo. Mwache Allah Azza wa Jalla aonyeshe ukubwa wake Subhanahu wa Ta'ala. Tuzingatieni ndugu zetu Waislamu, tushikamaneni na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuamini kwamba Mungu akikutakia jambo likufike, basi litakufika, hakuna kuzuia. Na tuamini ikiwa Mungu hataki jambo likufiki, basi halikufiki. Wakusanyike wanadamu, majini, watu wa zamani, wale wote, litakalo kuwa lile la Mungu. Wallahu ghalibun ala amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lake siku zote ndilo linaloshinda. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.